Hello.
Hello Kevo.
Hey,
Habari gani?
mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi
Aha, Gidi kutoka Radio Jambo.
na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh.
Sasa Kevo, mke wako Eunice anataka kurudi.
Nani?
Eunice
Aha.
anasema angependa kukuomba msamaha
Yes.
ili mrudiane.
Yes, Gidi. Na kupata mzuri
Unanipata loud and clear.
na kupata loud and clear chu hata mimi napenda kusikiza Radio Jambo sana.
Unapenda patanisho.
Napenda patanisho sana.
Haya, Eunice yuko hapa. Eunice, ongea na Kevo.
Yes. Hello.
Eh.
Kevin.
Yes.
Mi nimepeleka patanisho cause naona mara simu zangu ushiki, nikikupigia unaniandikia kitu kanakuja tu ati I'll call later, alafu later yenyewe inakaa ni muda, nashindwa nilikosea nini.
Kwa saa hii hakuna kitu ulinikosea.
Sasa kwa nini ushiki simu zangu au uongei na kuuliza shida iko wapi?
Hakuna kitu.
Eh? Odona ni wewe ulinikosea. Sasa ndio nataka unieleze nimekukosea wapi.
Okay, kama ulikosa, ulishakosa, hiyo ile happen, lakini mimi niliamua nikae kwanza nifikirie hiyo maneno, wakati roho yangu itakuja kutulia, niamue kile kitakuwa ni sawa, lakini mimi niliamua kukaa nitulie.
Ni nini nilikosa tu yenye unaweza niambia tu at least. Juu nimeamua kwenda hata nipigie Gidi nimwambie aniokolee, anisaidie, niulizie ni nini mbaya. Sababu umenyamaza tu uongei, nikikuuliza shida iko wapi, na ni wewe tu mwenyewe ulinikosea, lakini umechukua makosa yote imekuwa yangu nikakubali. Hmm? Yeah, after kukuuliza tu unaweza posti msichana, hiyo tu ikakuwa ikafika mahali ikakuwa ni shida. Nimetafuta kila mbinu, nimeambia hata sistangu akuongeleshe, imefika mahali umekaa tu ni kama mwenye ueleweki. Sasa nikashindwa ni nini mbaya.
Okay. Hakuna shida, lakini utanipea muda.
We Kevo, Kevin, wacha maringo.
Yes, bwana Gidi.
Muda gani tena unataka? Na wewe ndio ulikuwa na anyanya ndugu yangu bana, ati mpee muda.
Gidi, wacha mimi nikwambie, hakuna kitu kama hiyo.
Wacha wacha bana, hakuna kitu kama nini.
Yeye ndiye kile alichoongea na mimi nami nikaamua kunyamaza hivyo Gidi.
Kwa hivyo unamaanisha nini?
Mimi anipe muda kwanza ya kupumzika Gidi.
Unapumzika nini?
Niko na mafikra mingi sana.
Mafikira gani ndugu yangu? Na mke wako ndiye alikupata wewe, unaposposwa na wake wengine, uko na mahusiano na wanawake wengine, na yeye ndiye anarudi baada na kuomba msamaha, na wewe ndio mwenye kosa.
Ni sawa Gidi, mimi nimeitikia msamaha yake, lakini anipe muda tafadhali, anipe tu muda.
Umekubali Muda, muda gani? Muda
Kama miezi 8 hivi.
Wewe Kevo, wewe unakuwa wewe Kevo, wewe Kevin wewe.
Nikimwambia Gidi,
Sema Eunice.
Gidi, nikimwambia ni mtu mwenye ako ni sijui naweza kuambia aje, cause hata nikimwambia basi kama uli move on just niambie na mi naye niendelee na maisha yangu.
Sema Eunice. Kweli.
Ananiambia ati kuna watu aliniekea wa bodaboda ati watakuja nimfanyia kitu mbaya sana. Nikamwambia basi niambie chaguo lako ni ipi, la kuniitia hao watu ama niendelee na maisha yangu ama turudiane venye tulikuwa, cause mimi sikuelewi, unaona? Hmm? Lakini ni mtu mwenye ule ana sasa hata shemeji yake aliniambia just una move umove ukijua una move aje, unaona? Sasa ndio nilikuwa nataka nijue ukweli wake, kama ni mtu mwenye anaweza samea ama aendelee na life yake na aniachilie venye niko, niendelee na life yangu, unaona?
Okay, Kevo, Kevin.
Cause hata mimi, mimi bado ningali sana, I can move on.
Yeah, bado wewe ni mdogo, 26 years bado you can move on. Wacha nikuulize Kevin.
Yes, Gidi.
Badala kuweka Eunice pending hivi na kuweza kumfilisha hivi, tafadhali mwambie ukweli wa mambo. Kama umepata mwanamke mwingine akubali na yeye aendelee na maisha yake, badala kumweka tunaniambia ati miezi 8. We Kevin,
Miezi 8 nitakuwa na mngoja, nitakuwa na mngoja mimi Eunice.
Kevin,
Bwana Gidi,
unajisikia lollipop nyonywe na nani ndugu yangu bana?
Kama alimove hata mimi ninaweza move.
Huyu jamaa anajisikia sana bana.
Tayacheka.
Anataka anyonywe.
Bwana Bwana Gidi,
Anataka nimembembeleza ya kutosha.
Hapana bembeleza yeye tena.
Yeah, lakini ananiambia ataniitia watu.
Kevin, Kevin.
Sasa hebu ongea na yeye umwambie aachane na mimi kama ataki kumsamaha wangu.
Okay, Kevin, wewe unatakaje?
Gidi, mimi kusema ukweli nilishamsamea, lakini yeye kama anataka kuendelea na maisha aendelee na maisha yake.
Okay.
Yeah.
Haya, haya,
Yeye aendelee na maisha yake, mimi sina ubaya wote na yeye ule wenye anasema. Yeah.
Na labda nikuulize Kevin, uko na mwanamke mwingine?
Kwa saa hii hakuna.
Wengi.
Eunice.
Yeah.
Kwanza kwa saa
Eunice.
Ni wengi Gidi.
hii sina.
Eunice, naongea na wewe.
Hajachagua.
Eunice, naongea na wewe.
Yeah.
Tafadhali read the signs. Kuna kitu inaitwa reading the signs, eh?
Ndio.
Unasoma dalili.
Yeah, nilishasoma Gidi, lakini sister yangu aliniambia nimuongeleshe kama ni mtu mwenye anaweza achilia maisha yangu aniachilie kabisa.
Wewe ndio ujiachilie kutoka kwake. Jiachilie. Tayari amekwambia kama unataka you can move on. Tayari amekwambia. So umesikia vile amesema?
Thank you.
Yeah, thank you. You are now free woman. Sema free.
Amen.
Freedom. Free.
Saa hii hata niko sawa. Sasa akinikuta kwa barabara asifanye kitu yoyote yenye ile anasemanga.
Asijaribu.
Bwana Gidi, wacha mimi nikwambie, hata tukikutana kwa barabara tutapitana tu, tunasalimiana.
You are now free.
Mimi sina ubaya wote na huyo Eunice.
Usalamie nani?
Salamu,
Usalamie nani?
salamu ni bure tu, salamu ililetwa na Mungu na ni bure.
Ndugu, ukiniona pita usinisalamie hata kidogo.
Sasa, Bwana Gidi, sasa
Alafu ufanye ukijua hao wanawake wengi, chagua mmoja uishi na yeye, lakini wache hiyo ni magonjwa. Alafu ukiniona mahali usifanye jambo lolote. Kwanza hawa watu wako wa bodaboda ndaenda kuwasomea leo, wananichunguza hadi mahali naingia.
Sawa, haina shida. Mimi sina ubaya, tafadhali, sina ubaya.
Haya.
Yeah.
Okay, haya namalizia. Kwa hivyo Eunice, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia bwana Kevin tukimalizia patanisho, mwambie tafadhali.
Yeah. Kevin,
Yes.
wewe hebu acha mchezo. Unaona chenye nitakwambia tu Kevin.
Yes.
Usiwahi nifanyia jambo lolote, kwa sababu hata nimeshaambia mama yangu na sister yangu washajua, nikawaambia mimi saa hii naenda kuongelesha Kevin ya mwisho, but mfanye kitu yoyote kifanyika kwangu, mlaumuni yeye, yeye ndio anafaa laumiwe, sababu mambo yote yenye unaniambia yangu unanifanyia, niliamua kuambia Gidi anisaidie. Kama umemove, mimi nimemove kuanzia saa hii. Kwanza nimeanza tu saa hii na hii dakika
Okay.
saa hii niko free.
Uko free. Freedom.
Thank you.
Thank you. Haya. Kevin, maneno ya mwisho, maneno ya mwisho leo ni Independence Day.
Yes, Bwana Gidi.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema, tafadhali sema.
Yes, Madam Eunice.
Ndio niko hapa.
Mimi neno linalo takalo kuambia la mwisho, mimi nilikuwa nakupenda sana kama njuku karanga, kama nyama choma, lakini
Wewe unanga upendo, wewe unanga upendo, uko na wengi hata hujui utapendea wapi. Unasikia?
Sasa kama
Sitaki kusikia.
Sasa kwa saa hii ile upendo yenye imebaki ni ya urafiki tu ya kusalimiana, lakini hakuna maneno mbaya pale.
Hivyo ndio inafana ukikutana na mimi tema mate.